An abiro pod awuok matin. Oh, isetieko kode?
Si dini yake ni hiyo Uislamu.
Uislamu. Kwa hiyo Muislamu ni mtu, Uislamu ni dini yako, si ndio? Wewe umesema dini yako ni
Mimi ni Edwin, dini yangu ndio Ukristo.
dini yako Ukristo. Sio Mkristo tena eh? Yaani umepinda kidogo sasa, si kweli? Kwa hivyo dini yako ni Ukristo.
Kristo. Ukristo.
Haya, mpe huyo mic nikuonyeshe kitu kabla hujauliza swali. Nisaidie 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'an inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasema nini? Bila shaka ni ipi? Inaitwaje? Mpe maiki. Tunaambiwa dini ndani ya Qur'ani kwamba dini ya haki inaitwaje?
Uislamu.
Songeshe Biblia karibu. Umeona andiko limepatikana eh? Hivi umeona andiko limepatikana kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Yes. Ni Uislamu.
Uislamu, si sawa eh? Na wewe umesema dini yako inaitwaje?
Ukristo.
Unalo andiko lolote linalosema Ukristo dini? Unalo andiko lolote linalosema kwamba Ukristo ni dini?
Andiko nayo iko lakini sina hiyo andiko kwa kichwa.
Hauna hiyo andiko kwa kichwa. Kwa hivyo hauna hiyo andiko kwa kichwa. Si kweli eh?
Kabisa.
Haya, tuambie hiyo andiko inasemaje tukusaidie.
Andiko inasema hivi, Yesu alisema yeye ndiyo njia na hakuna mwenye anaenda kwa Baba ila kupitia kwake.
Oh, ila kupitia kwake. Okay. Sasa ni sawa, mpe akusomee. Wacha tukutendee haki, tukukopeshe hiyo. Soma 16 14:6 Yohani.
Inasema hivyo hapa, ukiwa unajua andiko limekupotelea wewe taja tu.
Inasemaje?
Ni 14:6
14:6 Yohani inasemaje?
inasema 14:6 inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
Inasemaje? Akawaambia nini? Mpe maiki. Mpe maiki kidogo. Ndio hiyo kwamba Yesu anasema yeye ndio nini?
Yes.
Yeye ndiyo njia.
Kwa hivyo Yesu ndio nini?
Njia.
Njia, njia ambayo ni nini?
Njia ya kwenda kwa Mungu.
Njia ya kwenda kwa Mungu, sawa eh? Kwa hivyo Yesu ndio nini?
Yesu ndio njia.
Haya, mpe huyo. 22:15 Mathayo.
22 22:15 Mathayo inasema 22:15 inasema ndipo
15 Mathayo. Inasemaje? 15. Eh. Nenda yuko 15:22.
15 15:22.
22.
Kuna upepo lakini tutang'ang'ana tunaye polepole. 15 22 inasema Yesu akaondoka huko, akaenda kando pande na Tiro na Sidoni.
22 Mathayo. Inasemaje? Yesu akaondoka huko
Na tazama, mwanamke Mkananayo.
Unasoma 15:22
15:22 Mathayo mwalimu.
Mathayo 22:15 nafikiria.
22:15.
Umetoka huko mbio mbio.
22:15
Ndipo wakatuma kwake Mafarisayo.
Inasema 22 15 ndipo Mafarisayo wakaenda zao,
Inasemaje? 15. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao.
Wakafanya ushauri jinsi ya kumtega kwa maneno, wakamtuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodia.
Wakufanya nini? Maliza. Na kina nani? Na maliza.
Pamoja na Maherodia wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe huyu mtu wa kweli,
Wakasema nini? Mwalimu, wanamwambia Yesu, tunajua kwamba Yesu wewe uko mtu wa kweli.
uko mtu wa kweli, na njia ya Mungu, njia ya Mungu, njia ya Mungu yaifundisha katika kweli.
Maliza. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Katika nini? Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Na wewe umetuambia Yesu ndio nani?
Yesu ndio njia.
Njia gani ya Yesu alikuwa anafundisha ya Mungu na yeye mwenyewe ni njia gani?
Hiyo mafundisho yake ndio njia.
Hiyo mafundisho yake ndio njia.
Hiyo mafundisho yake ndiyo njia.
Alikuwa anamaanisha hivyo. Sasa akisema mimi ni njia, sio ati yeye mwenyewe, hiyo mafundisho yake.
Hiyo mafundisho yake. Hiyo tunakubaliana 100%. Sasa twende kwa mafundisho ya Yesu. Ni kweli? Twende kwa mafundisho ya nani?
Kidogo nikuulize swali.
Auliza.
Mimi naomba kwanza kabla tujaenda sana, utueleze dini ni nini?
Dini ni nini?
Kusema neno dini hiyo ni nini?
Asante. Nikujibu kutumia kitabu gani?
Yoyote.
Yoyote. Anauliza dini ni nini, si kweli? Kwanza unaposikia neno dini, sio neno la Kiswahili. Dini ni neno la Kiarabu.
Yes.
Katika Kiswahili maana yake nini? Si sawa? Hayampe huyo. Anza na 3:99 Qur'an.
Inasema,
Inasemaje? 99 Qur'an.
3:99 Al-Karim. Inasema mwalimu
3:99 Qur'an.
Nimefika. Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi watu mliopewa kitabu, Mungu anauliza swali, kwa nini
kwa nini mnawaizuilia watu na njia dini Mwenyezi Mungu?
na nini yani ya nani? Kwa hivyo dini kwa Kiarabu, katika Kiswahili tunaambiwa nini?
Ni njia.
Ayubu 4:6.
4:6 mwalimu.
Inasemaje?
Nilifika kitambo.
Ayubu 4:6.
4:6 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Inasema je, Ayubu 4:6 inasema je, dini yako, dini yako sio matarajio yako, na matumaini yako si huo ulegevu wa njia zako.
Je, 6:4. 4:6 Je, dini yako, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako Mpe maiki. Kwa hivyo dini ndani ya Qur'ani katika Kiarabu, katika Kiswahili tumeambiwa ni nini?
Ni njia.
Biblia, dini katika Kiarabu, Kiswahili imetuambia nini?
Ni njia.
Ehe, swali lako.
Sasa hiyo ndio maana nilikuwa nasema nikisema Yesu ni njia, vile Qur'an inasema njia ina maana dini ni njia. Sasa tukisema Ukristo ama Uislamu, hizo ni njia.
Sasa ndio nimekuuliza, unalo andiko Ukristo ni njia ya Mungu au dini ya Mungu?
Si mimi ndio nimesema hapa Ayubu. Si Ayubu umesema hapa.
Imetaja, umesikia? Hebu mtu arudie.
Kristo naye akasema yeye ndio njia. Sasa Yesu akisema yeye ni njia, ni njia.
Yesu ndiye anasema yeye ni njia. Ni sawa. Lakini tena tumepata Yesu anafundisha njia ya nani?
Na nilikwambia kitambo, hizo mafundisho yake ndio njia
Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe anatuambia alikuwa anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha dini ya nani?
dini ya Mungu.
Hiyo dini aliyokuwa anafundisha Yesu ndio tunataka utuambie inaitwaje?
Ni mimi naita Kristo.
Kristo. Mpe huyo maiki. 1:14 kitabu cha Mathayo.
Inasema 1:14 Mathayo 1:14 Mathayo inasema mwalimu,
Inasemaje? Mathayo. Inasemaje? 14 Mathayo. Haraka haraka enda 15 umalize na
inasema mwalimu, inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Mpe maiki. Yakobo alimzaa nani?
Yusufu.
Mpe.
Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Alimzaa nani? Aliyefanya nini? Nani? Mpe maiki. Kwa hivyo Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Wewe unaitwa nani?
Edwin.
Unaposikia aitwaye ni nini?
Ni jina,
Sio nini?
sio dini.
Kwa hivyo dini yako inaitwaje?
Sio nakwambia dini yangu ni Kristo, mimi ni Kristo.
Mpe maiki huyo. Rudia ile andiko hapo 16
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Yakobo akamzaa nani?
Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye.
Maliza. Aliye Simama kidogo. Simama hapo msomaji. Mpe maiki. Unaposikia aitwaye, aitwaye, aitwaye ni dini au ni jina la mtu?
Ni jina la mtu.
Mpe amalize. Aitwaye nani?
Kristo.
Mpe maiki.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
Ni jina la mtu, la Yesu.
Ni jina la nani? Lakini sio nini?
Si Yesu mwenyewe ndio njia.
Yesu mwenyewe amesema kwamba yeye ni nini?
Si anafundisha njia ya Mungu.
Anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo njia aliyokuwa anafundisha ya Mungu ndio tunaitafuta, inaitwaje?
Yeye hawezi jibu. Asa concede, tuendelee.
Aya, huyo ni Edwin anatafuta dini sasa. Aya, safi kabisa,
Alafu Edwin,
anafanya mawasiliano subra. Subra subra fi dunia wal akhirah.
Utanisamehe tu juu hii simu yangu kuna sasa panitaka mahali.
tunaelewa.
Lakini ni kuna swali moja.
Hata usiwe na wasiwasi, tunaelewa. Kwanza hapa kwenye dini tunataka tukubaliane. Kwa sababu bado hatujajua dini yako, si kweli? Ima useme huna au haujui.
Lakini mimi najua wewe ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo ni mtu dini.
Dini yangu ni hiyo Ukristo.
Ukristo unaloandika Ukristo dini.
Si hiyo ndio njia.
Haya, mpe huyo mic. Mpe mic kidogo nikusaidie kitu. Tusaidie kitu kidogo. Nifungulie kitabu cha Methali 3:5.
3 kitabu ni cha Methali.
5 Methali 3:5.
Tumaini Bwana kwa akili zako.
Soma 3:5 Methali
Wacha niangalie mwalimu Methali.
3:5
Kitabu ni cha Methali
5.
3:5. Nimefika mwalimu.
Haya, soma.
Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Inasemaje? Wala mpe huyo maiki. Biblia inatuambia tumtegemee nani?
Bwana Mungu.
Ambaye ni nani? Wala tusifanye nini?
Tusitegemee akili yetu.
Kwa hivyo tusitegemee nini? Tusitegemee akili zetu wenyewe, si ni sawa?
Imeandikwa hivyo.
Kwa hivyo tumuulize Mungu anasema nini, si kweli? Tusitumie nini?
Tusitumie akili zetu.
Unaloandikwa Kristo dini.
Ni kuna andiko inasema Kristo ni njia.
Yesu kusema kwamba njia, tulia nikufundishe kitu.
Na njia
Kusema kwamba yeye ni njia haina maana kwamba yeye ni dini. Kama yeye ni dini, kuna watu walikuwepo kabla ya Yesu, kuna watu waliishi kabla ya Yesu, kweli uongo?
hii ni kweli.
Na Yesu kuna watu wameishi baada yake, kweli uongo?
Kweli.
Sasa kama Yesu ni dini, wale ambao wameishi kabla ya Yesu walikuwa dini gani?
Si wewe mwenyewe umesema hapa dini ni njia.
Ni njia.
Yesu akasema yeye ni njia.
Sasa hiyo
Ina maana nikisema Yesu ni dini, hapa kuna makosa. Dini ni njia.
kwa hivyo maana yake Yesu ndio dini.
Yesu ndio dini kwa huyo Kristo.
Kwa hivyo Yesu ndio nini?
Ndio dini, ndio yeye ndio njia.
Kwa maana yeye ndio nini?
Ndiye ndio dini.
Rudia ile 22:15 msomaji Mathayo.
22 22:15.
15 Mathayo
Kitabu cha Mathayo 22:15 inasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
15. Wakafanya nini? Twende
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu,
na nini? Wakasema, Mwalimu,
twajua ya kuwa wewe hu mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
maliza, rudia tena, rudia hapo tena hivi nasikie. Na nini?
Na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Katika nini? Haya, mpe maiki. Alafu Sio kwamba ukisikia popote pameandikwa njia maana yake dini. Hata hii ni njia inafukisha watu, haina maana ya dini. Sasa Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani ambayo inaitwaje?
Njia ya Mungu. Si, njia ya Mungu ni hizo mafundisho ya Yesu ndio njia ya Mungu.
Kwa hivyo mafundisho ya Yesu ndio njia ya nani?
Ya Mungu.
Mafundisho ya Yesu ndio njia ya nani?
Ya Mungu.
Ambayo inaitwaje? Njia dini. Tumekubaliana, si kweli?
Njia dini.
Hiyo dini inaitwaje?
Hiyo ndio Kristo.
Hiyo ndio Ukristo.
Ukristo.
Unalo andiko Ukristo dini?
Kristo ni njia.
Sasa hivi ni mimi sitaki nikugumuni kwa sababu hapa kwenye dini tutakesha. Si ni kweli eh? Hapa najua tutakesha. Ulikuwa na swali gani la kutuuliza sisi?
Nilikuwa na swali moja tu. Kuwa Mkristo na kuwa Muislamu na kufanya mapenzi ya Mungu ama matakwa ya Mungu, gani inaweza fanya uingie mahali pema peponi?
Kuwa Muislamu na kuwa nani?
Mkristo ama kuwa mwenye anasikiza mafundisho ya Yesu na kufanya vile Mungu anataka.
Ni
Hizo vitu tatu gani inaweza fanya uingie mahali pema peponi ama paradiso?
uingie paradiso. Sasa kwa sababu mimi nimezungumza sana, nitakuwa mtovu wa nidhamu iwapo, hebu mpe mic kidogo. 10:24 Mathayo, msomaji.
10 10:24.
24 Mathayo. Mathayo
10:24 Mathayo inasema, kitabu cha Mathayo 10:24.
inasemaje? 10:24
Mimi nimefika, inasema 10:24, mwanafunzi ampite mwalimu wake.
Inasemaje? Afanye nini? Kwa hivyo sasa mimi sitaki nimpite mwalimu wangu, wacha nimwite mwalimu wangu naye akufaidishe kidogo, si sawa hivi? Na tena ukisema tuendelee kunichagua mimi, tunaendelea, si sawa? Hebu chukua mic, tuko pamoja eh?
Hatuko pamoja.
Haya, wacha nikupe mwalimu. Kwa hivyo karibu mwalimu, nami nipoze koo kidogo, uzungumze na Edwin.
Safi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile tunaomba rehema na amani zimfikie kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali zake na maswahaba yake na Waislamu wote kwa jumla ambao wamepata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpe Edwin. Edwin, kwa kuwa uko busy, mimi nitakupeleka taratibu kwa dakika 3 tu au 4, takuwa nimemaliza mambo yako.
Sawa.
Kwanza Edwin, umeulizwa mambo na dini. Mambo na dini. Na ni kama mambo na dini na kukanganya kidogo. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe. Hebu angalia imprimato hapo mwalimu wangu. Imprimato. Imprimato kwa haraka haraka. Hiyo ni Biblia ya Wakatoliki kule kanisani. Nisomee kitabu cha Matendo, kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema
Kuna kitu nataka nifundishe Edwin.
siku za mwisho, siku za mwisho
Roho anena wazi wazi.
Nianze na andiko msomaji.
Fika kwa andiko mwalimu.
Timotheo kwanza 4:1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Basi Roho ananena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho, wengi watajitenga na imani,
wengi watajitenga na imani,
wakasikiliza roho zidanganyazo
wakasikiza roho ambao zinadanganya
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Hebu mpe Edwin.
Yes.
Tunaambiwa ya kwamba haya maneno Roho ndiye anayanena, na anayanena wazi wazi ya kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani na kufuata roho ambazo zinadanganya watu.
Kabisa. Watu.
Hizi siku ambazo Tuko ndani yake ni za kwanza ama za mwisho?
Za mwisho
Za mwisho. Kwa hivyo hizi siku za mwisho kuna watu watafundisha mafundisho ambao ni mbali na imani.
na imani
Si hapo tumekubaliana?
kabisa.
Sasa hebu nenda mpe andiko, mpe amalize. Nenda commentary wake.
Katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho
watu wengi watamuasi Kristo
watu wengi watamuasi Kristo
na dini yake.
Hebu mpe Edwin.
Yes.
Kristo alikuwa na nini?
Dini yake.
Kwa hiyo Kristo alikuwa na dini yake. Na wewe unasema dini yako ni Sasa kama Kristo alikuwa na dini yake, na wewe dini yako itakuwaje Kristo?
Kristo.
Yesu mwenyewe alikuwa na dini. Na pale umesomewa kitabu cha Mathayo 1:16 inasema ya kwamba Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe nini? Mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Inasema hivi mwalimu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe nani?
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aliyemzaa Yesu Mpe. Kwa hivyo Yesu wakati alizaliwa aliitwa nani?
Yesu.
Aliitwa nani?
Kristo.
Kristo. Wakati aliitwa Kristo, Kristo mwenyewe ana nini? Dini yake. Ndio? Kristo ako na nini?
Ako na dini yake.
Ako na dini yake. Wakati Kristo ako na dini yake, wewe dini yako itakuwa gani? Edwin, dini yako itakuwa gani? Hebu mpe 11:29. Sasa tunakuja vizuri.
Inasema kama ilivyoandikwa, jitieni nira yangu,
11:29 Mathayo. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Patie. Yesu anaambia watu wajifunze
Kwa dini yake.
kwake, watu wajifunze kwake.
Kwake.
Wewe unajifundisha kwa Yesu?
Ndio.
Wakati unajifundisha kwa Yesu, Yesu ako na dini yake. Yesu ako na nini?
Yesu ako na dini yake.
Inafaa ukijifundisha kwa Yesu uwe kwa dini ya nani?
Dini ya Yesu.
Dini ya Yesu hiyo unajua ilikuwa dini gani?
Si ndiyo Kristo?
Kama Kristo ni jina yake, Kristo ni jina lake, na alikuwa na dini yake ambayo siku za mwisho watu watamkataa na hiyo dini yake. Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unamfuata Yesu. Yesu alikuwa na dini gani? Dini yake ni gani? Kama hujui unasema sijui, alafu tunauliza vitabu, dini ya Yesu ilikuwa ni dini gani? Uko tayari?
Mimi sijui hiyo dini ya Yesu.
Sasa sema hujui. Sasa wacha tukufanye nini? Tukupatie dini ya nani? Dini ya Yesu. Na sio Yesu tu, pamoja na wanafunzi Wanafunzi wake.
Wa wanafunzi wake.
Kwanza pale njia, ulikuwa umekatalia pale njia, si ndio? Ukasema Yesu ndiye Njia.
Njia.
Tunapata huyu Yesu ambaye ndiye njia anaitwa Kristo.
Kristo.
Na tunapata kwamba huyu Kristo ana dini yake, Ako na dini yake.
Ako na dini yake.
Sasa kwanza tuulize, hao wanafunzi wa Yesu walikuwa wa dini gani kwanza? Na njia yao ilikuwa ni njia gani?
Ni njia gani?
Njia gani? Alafu ndio sasa turudi kwa Yesu, tuone wewe Yesu ulikuwa wa dini gani? Hapo tuko sawa? Sitaki nikudhulumu. Hapo tuko sawa?
Tuko sawa.
Aya 3:51 Qur'an 3:51
Aya inasema 3:51 kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
3:51.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu mlezi, basi mwabuduni yeye. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hebu mpe. Yesu anasema njia iliyonyooka ni kumwabudu nani?
Kumwabudu Mungu.
Kwa hivyo Yesu kama Yesu sio njia,
Si mafundisho yake ndio njia.
ndio nakwambia yeye kama yeye sio ni
Yeye kama yeye Yesu sio njia.
mafundisho yake anasema ya kwamba tumwamini yeye na tumwamini Mungu, na tukiamini Mungu tumwabudu Mungu, Na tukiabudu Mungu tuko kwa njia iliyonyooka.
Muamini Mungu. Kumwabudu Mungu. Iliyonyooka.
Kwa hivyo njia iliyonyooka ni kumwabudu nani?
Kumwabudu Mungu.
Sawa sawa. Haya, endelea, mpe huyo.
Isa alipoona
Aha. Sawa. Dakika mbili tu alafu naenda.
Sawa.
Dakika mbili. Angalia dakika mbili ikifika unisimamishe.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri.
Isa alipohisi ya kuwa kati yao pana nini?
Ukafiri, Alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alifanya nini?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakafanya nini?
Wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Sisi ni wasaidizi wa nani?
Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Waliamini nani?
Mwenyezi Mungu. Nashuhudia kwamba sisi, hakika sisi, hakika ni Waislamu.
Mpe. Wanafunzi wa Yesu wanasema wao ni Wanafunzi wa Yesu wanasema wao ni Waislamu.
Waislamu.
Safi. Pale juu tumepata ya kwamba njia iliyonyoka ni kumwabudu na Sasa wakati tunamwabudu Mungu katika njia iliyonyoka, hii njia iliyonyoka ni nini?
kumwabudu Mungu.
626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu inasema kama ilivyoandikwa.
Fika usome.
Inasema 626. Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe. Kwa hivyo njia iliyonyoka ni dini ya nini?
Ni Uislamu kwa Qur'an.
Kwa Qur'ani ndio dini iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Iliyonyoka. Sasa tuulize Yesu, kama Uislamu ndio dini iliyonyoka, na wanafunzi wako walikuwa Waislamu, je, wewe kama Yesu ulikuwa unamwabudu Mungu wapi? 4:16. Alafu tumuache aende.
Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Yesu, hebu mpe, umejua uzuri wa Edwin ni mtu mwenye anahakikisha maandiko. Sio kusoma kwa kichwa, yeye anahakikisha. Juu huyu kesho au kesho kutwa atakuwa Muislamu mzuri sana mwenye kufundisha watu. 4:16 Luka.
4:16 inasema akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, Hapo Yesu alipofanya nini?
hapo alipolelewa. Alipolelewa. Na siku ya Sabato, Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya nini? Akaingia katika nini? Mpe. Oh, Edwin, uko na siku yako ya Sabato.
Naam. Ndio.
Hiyo siku yako Sabato ikifika, wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Na Yesu anaenda wapi?
Kwa sinagogi.
Yesu anaenda wapi?
Kwa sinagogi.
Na Edwin anaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Haya, sasa tuone.
Yes.
Kama kweli Edwin na Yesu wako pamoja, tuangalie neno sinagogi maana yake nini, ambao Yesu alikuwa anafanya nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiswahili maana yake ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti. Yesu siku yake ya Sabato anaenda wapi?
Anaenda msikiti.
Na Edwin siku yake ya Sabato anaenda wapi?
Kanisani.
Sasa nyinyi na Yesu mko sawa? Sema tu kweli. Wewe na Yesu uko sawa? Ongea kwa mic na kupatia nafasi uende. Wewe na Yesu uko sawa?
Yesu
anaingia msikitini,
mimi kanisani.
Muko sawa?
Sasa hapo kuna tofauti kidogo.
Ambapo muko sawa? Edwin, bila nini? Bila mapendeleo. Ukiona mtu anaenda msikitini, dini yake inakuwa ni dini gani?
Mwenye anaenda msikitini huyu ni Muislamu.
Huyo ni Muislamu. Wakati Yesu alikuwa anaenda msikitini, dini yake unafikiri ilikuwa ni dini gani?
Tuseme inaweza kuwa hiyo Uislamu.
Tuseme ama ndio hiyo dini yake ilikuwa
Uislamu.
Kwa Waislamu.
Waislamu, eh? Na nani na Edwin na sabato yake wanaenda wapi?
Na kwa hii Qur'an unaenda kanisani.
Ngoja kwanza, Edwin na watu wake wanaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Sasa hebu tuangalie, wakati Edwin anaenda kanisani, kule kanisani kuna nini? Wakorintho wa kwanza 11:17. Ili Edwin ajue kule kanisani kuna nini.
11:17 wa Korintho wa kwanza inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi, lakini katika kuagiza haya
Na lakini katika kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
si wasifu ya kwamba mnapokusanyika sio kwa nini?
bali kwa hasara.
Mpe. Edwin, mnapokusanyika sio kwa faida bali ni kwa mnapokusanyika wapi?
Na hasara.
Umejua ni wapi? Mpe amalizie.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Mkutanikapo kanisani, tena wameongeza la tatu, kuna nini?
nasikia kuna faraka kwenu, faraka.
Vurugu. Mpe ndugu, hakuna faida, ni hasara, tena kuna vurugu kanisani. Unafanya nini huko?
Wacha tu kesho.
Sawa sawa. Edwin ako sawa, amesema kesho, ameelewa, ameelewa vizuri. Haya, mwalimu, ameelewa vizuri, ameelewa vizuri sana.
Ameelewa
Kwa hivyo Edwin amesema nakuja karibu sana kesho Edwin.
kesho.
Naam.